Ninawasalimu katika jina la Bwana. Najua we ni mara yako ya kwanza kuiona hii sura, na mimi pia ni mara yangu ya kwanza kuiona sura yako, lakini ninamshukuru Mungu sana aliyetuokoa akatuunganisha tukawa hivi kama tulivyo. Tungeonania wapi? Hakuna. Damu ya Yesu Kristo ambayo ni nzito kuliko ile tuliozaliwa, kuliko ndugu wa kuzaliwa, ndio imetufanya tukakutana. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu sana sana kwa hii nafasi ambayo nimenipa. Lakini nakushukuru sana mkurugenzi. Mimi nikiamua namuitaga tu skola. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa mkurugenzi na kamati yake yote kuninyoshea kidole, sistahili kabisa. Kweli alivyoninyoshea kidole, nikatafuta namna zingine zozote za kuvunja safari nyingine ili tu nifike niweze kukutana na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namshukuru Mungu sana sana kwa kweli kwa ajili ya section yenu kuona kwamba ninaweza kuja kuhudumia watu wa Mungu wa maana kama ninyi. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotamka ni hilo hilo, naitwa Mama Sahara. Ni hilo hilo, sio Mama Sara, ni Mama Sahara. Naitwa Mama Sahara, au kama wewe umetoka huku kusini Njombe Njombe hivi na Iringa unaweza kaita Mama Sahala. Maana wao ndio wenye hilo jina la Sahala. Lakini ninaitwa Mama Sahara au jina lingine Awaichi Sahara. Kuna Mchaga hapa? Hawakosekanage hawa jamaa. Hawajawahi kukosekana kwenye eneo lolote. Sasa wao nikisema tu Awaichi na maana ya jina tayari wanalijua. Lakini mimi ninatokea Arusha katika kanisa la Calvary Temple, kanisa mama la TAG pale mjini. Ninamshukuru Mungu sana kuweza kunipa hichi kibali cha kuweza kuwepo katika eneo lenu na katika section yenu. Jamani, hebu tuambizane tu, tuzungumze kidogo kuhusu uzao, kuhusu vizazi. Ni kizazi gani kinainuka sisi tunapopita? Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anataka watu tunapokwenda mbele tugeuke tuangalie nyuma, kwamba nyuma tunaacha nini, nini kinaendelea nyuma. Mungu hataki twende mbele wenyewe, anataka twende mbele lakini pia tugeuke nyuma, kwamba nyuma tunaacha nini, nyuma ni nini kinaendelea nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tujue, tuangalie nini tunachofanya sisi mbele ili tuweze kuandaa nyuma. Mbele ya mtu au leo ya mtu ndo inayomwandalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Leo ya mtu ndiyo inayoandaa nyuma. Leo yetu ndiyo inayoandaa kizazi kilicho nyuma yetu. Leo yetu tunachokifanya leo ndicho kinachoandaa kizazi kilicho nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hivi, Mungu amenileta kwenye hili kongamano kwa kusudi. Roho Mtakatifu aliyenihudumia hapa akakuhudumia na wewe, alikuwa na kusudi na mimi na maisha yangu nipokee hichi ambacho nimekipata leo. Na kila tunachokipokea watu wa Mungu sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya kizazi kilicho nyuma. Tuko pamoja watu wa Mungu? Chochote Mungu anachoturithisha sio kwa ajili yetu wenyewe, ni ili tupeleke pia kwa watoto wetu, ni ili tupeleke kwa vizazi vyetu. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi kusema na watu alafu akawaachia wabaki tu ni cha kwao. Anasema na watu lakini anawaambia karithisheni walio nyuma. Leo tutaona tu baadhi ya maandiko, maana leo ni kama tu Mungu amenipa hii nafasi ili ni andae somo langu kwako.
Na nikujulishe kitu tutakachoendelea nacho kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ninasemea kwa habari ya vizazi. Hakuna kitu kikubwa kwa mwanamke, nakwambia kweli, kama mtoto Mungu aliyempa. Unanikubali? Una pesa nyingi sana, una vitu vya thamani sana kule kwako, una kazi, una kila kitu. Nikuambie mpendwa, huna kitu cha thamani kama yule mtoto Mungu aliyekupa. Tuko pamoja? Na yule mtoto Mungu aliyekupa asipokwenda vizuri, hata zile pesa zako na fahari zako na kila kitu hutakiona. Mnanikubali? Kwa tukubali, nguvu kubwa ya mwanamke au nguvu kubwa ya mzazi ni mtoto Mungu aliyempa. Na nguvu kubwa ya kanisa la mahali pamoja, nguvu kubwa ya mzazi ni kile kizazi kilicho kwenye nyumba yake, ni wale watoto, maana hao ndio wanaosema kesho itakuwaje. Nikwambie kitu kingine, mtoto yeyote ndiye aliyeibeba kesho itakuwaje. Mtoto anaelezea kesho yako itakuwaje. Mtoto wako anaelezea kesho ya kizazi chako itakuwaje. Kwa mtoto yeyote anaelezea kesho ya hili kanisa itakuwaje. Mtoto yeyote anaelezea kesho ya taifa la Tanzania itakuwaje. Mtoto. Kwa watu wanaoitwa watoto ndio waliobeba kesho ya kizazi kilicho nyuma. Wao ndio wamebeba kesho, sisi tumebeba leo, lakini wao ndio wamebeba kesho ya kizazi kilicho nyuma. Watoto wako wamekubebea, yani wanakuelezea kwamba mama, kesho kizazi chako kitakuwa hivi na vile, watoto wetu watakuwa hivi na hivi, wajukuu zetu watakuwa hivi na hivi. Kutokana kinachoamua kesho ya watoto wako itakuwaje ni kile unachowarithisha leo. Sijui kama unanipata. Natamani hizi dakika nilizopewa mpaka niondoke ukute Mungu ametusaidia, tumetoka hapo na kitu cha kwenda kuongezea tena yale maarifa Mungu aliyokupa ya kulea watoto. Ngoja nikwambie, kwa habari ya kulea hakuna mtu mwenye ujuzi zaidi. Sijui kama unanipata. Wapendwa, kwa habari ya kulea hakuna mtu mwenye ujuzi zaidi ya mwingine. Kwa nini? Mimi nimelea hivyo kwa sababu ndivyo nilivyofahamu. Sikujua cha zaidi. Na nimelea vibaya kwa sababu ndicho nilichokuwa nacho, ndicho nilichokuwa nafahamu. Lakini wewe umelea vizuri sana kwa sababu na wewe ulikuwa unajua zaidi yangu. Tuko pamoja? Lakini wote tukiletwa pamoja, hakuna ujuzi katika malezi isipokuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha siku hata siku namna ya kulea. Roho Mtakatifu ndiye mtaalamu na ndiye mjuzi mkubwa wa malezi. Mahali tunapopata hasara, watu wa Mungu, ni wakati Roho Mtakatifu anatuita ili atuongezee ujuzi wa namna ya kutembea na Mungu, wa namna ya kutembea na Mungu na vizazi vyetu, wa namna ya kutembea na Mungu sisi na watoto wetu, alafu tunakosekana. Hapo ndipo tunapopata hasara. Kwa nini? Kila itwapo leo, Mungu haangalii ulivyolea vibaya. Mungu anaangalia utayari wako wa kutengeneza leo. Sijui kama unanipata. Mungu haangalii pale tulipokosea namna ya malezi kwa watoto wetu. Na ndiyo maana ninavyoendelea kufundisha, na hata kesho nitafundisha sana namna ya kufuatilia uzao. Lakini Mungu haangalii tulivyokosea jana, ila Mungu anaangalia nani aliye tayari nimsaidie kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatembei na makosa yetu ya nyuma, anatembea na leo yetu kama tuko tayari. Na kutokuwa tayari kutengeneza leo ni kukataa kile kinachokusubiri kwa ajili ya watoto wako kesho. Sijui kama umenipata. Kutokuwepo kwenye madhabahu ya matengenezo leo, kutokuwepo kwenye kundi leo ni kukataa kile kinachokusubiri kesho Kwa ajili ya baraka yako na watoto wako. Na kusemeshwa leo ukasikia, maana kusikia ni jambo moja, lakini kuchukua hatua ya kuishi kile tulichokisikia ni jambo la pili. Askofu Ezekiel ametuambia kwa habari ya kuishi neno, kuliishi neno. Kusikia ni jambo moja, lakini kuchukua hatua ya matengenezo ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuto kuchukua hatua ya matengenezo ni kukosa kile ambacho Mungu alikusudia ukipate na kizazi chako kesho. Ni kukataa kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Kwa hiyo tunapofundishana hakuna mjuzi wa malezi. Mimi mwenyewe namhitaji Mungu kuliko kawaida, kuliko unavyowaza. Mungu tu amenipa neema ya hii maiki mbele yako. Lakini ninamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri kwa habari ya watoto wangu. Na wewe kadhalika unamhitaji Mungu, haijalishi wa kwako wanaenda vizuri au wanaenda vibaya, unamhitaji Mungu. Nimekuwa nikiwaambia watu wengi hivi, nisikilize vizuri. Hata kama watoto wako wanaenda vizuri sana, usipunguze mwendo wa kuombea watoto wako, maana hujui shetani amewategea nini kesho. Usipunguze mwendo wa maombi kwa ajili ya watoto wako, lakini usipunguze mwendo wa kuwekeza nguvu za Mungu. Usipunguze mwendo wa kuwekeza maneno ya Mungu kwa watoto wako, kwa sababu hujui shetani amewategea nini kesho watoto wako. Kwa usiridhike kwa vile wako vizuri leo, angalia kesho ya watoto wako ili uwekeze kwa bidii kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuingie kwenye maandiko. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 17. Mwanzo 17 mstari wa 7 na wa 8. Tusomee pale. Taenda taratibu kwa sababu kesho nitakuwa na muda mrefu sana wa kufundisha. Lakini nataka tuone maana ya agano ni nini? Maana ya agano ni nini? Na kwa nini Mungu amefanya agano na sisi? Somee kama umepata. Mwanzo 17 mstari wa 7 na wa 8. Kwa nini agano? Na agano linalindwa na nini? Asante. Zile maiki zilizokuwa zinatembea huko.
Amen. Nasoma Mwanzo 17 mstari wa 7 na wa 8.
Ndio.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada ya siku yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Ndio. Ndio.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Agano ni kati ya watu wawili. Nikiongea wanawake mnalipata kule mwisho. Kamwili kangu kako hivi, lakini mimi nina kelele sana. Kwa hiyo nina uwezo wa kupiga kelele, nina sauti ya kiinjilisti ya kufika mbali sana. Kwa hiyo alafu yani mimi napenda nikiongea niangalie, maana siogopi macho ya kuangaliwa. Napenda watu wanisikilize, kwa sababu ninaposimama sisimami kwa mashaka. Nina hakika na ninachokisema sana. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni kati ya watu wawili, linafanywa na watu wawili, kwamba ninafanya agano langu mimi na wewe. Lakini agano, ili kinachotunza agano au kinacholilinda agano ni mahusiano ya wale watu wawili kuwa endelevu. Sijui kama mnanipata. Agano lolote linaimarishwa au linatunzwa Na wale watu wawili kudumisha uhusiano. Kufanya agano ni jambo moja, lakini kuendeleza agano ni jambo la pili. Sasa Biblia inasema hivi, agano langu ninalifanya kati yangu na wewe tangu alipokuokoa. Sasa tunaanzia hapo. Mungu alipokuokoa anakuambia hivi, nimefanya agano na wewe. Lakini ngoja turudi kwenye ili andiko moja hivi, alafu tutaendelea tuone kwamba hivi tulipookolewa tulikuwa wazuri zaidi au ilikuwaje? Katika Kumbukumbu la Torati 7:7, alafu nisomee Kumbukumbu la Torati 7:7 mpaka 10 pale, tuone hivi Mungu amekuja kufanya agano na sisi kwa sababu gani? Tulikuwa wazuri zaidi? Mbona kuna wazuri sana? Mbona kuna walio bora zaidi? Kumbukumbu la Torati 7:7 mpaka 10 pale. Ukiweza nisomee kama umepata.
Amen. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Bwana Kumbukumbu la Torati 7:7 mpaka 10.
Ndio.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Ndio. Ndio.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda,
Kwa sababu, shika hiyo pointi, kwa sababu Bwana anawapenda. Ehe.
na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Ndio. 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 Mpaka 10.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hivi, kwa nini Mungu amefanya agano na sisi? Je, tulikuwa wazuri kuliko wengine? Akasema ni kwa sababu nimekupenda tu, kuna wazuri zaidi. Nimekupenda tu nikafanya agano na wewe ya kwamba nitakuwa Mungu kwako, lakini nitakuwa Mungu kwa watoto wako, lakini si watoto wako tu, nitakuwa Mungu endelevu kwa vizazi vyako vyote. Jamani, tuko pamoja? Si heshima kubwa kabisa hii kuitwa kwamba Mungu anakwambia sitakuwa Mungu kwako peke yako. Najua wewe ni wa muda mfupi. Mungu anajua sisi ni watu wa muda mfupi, lakini yeye ni Mungu wa kuendelea. Anakuambia sijakuchagua kwa bahati mbaya, nimekuchagua ili niwe na wewe, lakini niwe na vizazi vyako vyote. Sitabaki tu na wewe, nafanya agano na wewe, lakini na vizazi vyako vyote. Lakini siri ya kili agano ni kufanya mahusiano makubwa na mimi na watoto wako. Jamani, tuko pamoja? Siri ya kili agano langu na wewe ni kudumisha mahusiano kati yangu mimi na wewe na vizazi vyako vyote. Bwana asifiwe. Katika Kumbukumbu la Torati tena 31:12 mpaka 13, tuone tena kitu fulani pale. Ngoja tuone jinsi ambavyo kusudi la Mungu ni kulinda vizazi viendelee kumjua Bwana hatua kwa hatua, ili tuone tunafanya nini na vizazi vyetu tunapokuwa na watoto wetu. Lakini je, tunafanya nini na vizazi vilivyo ndani ya kanisa letu? Lakini je, tunafanya nini na vizazi vilivyo ndani ya taifa la Tanzania? Mungu anapotuita hajatuita kwenye viboksi vya wale watoto wetu tu. Mungu hatuiti, na mimi sifundishi kwa ajili ya watoto wako wenyewe. Nafundisha kwa ajili ya wale watoto wako kwanza, ili tusitembee tumeinama kwa sababu watoto wanatuliza. Hivi ulishajua hakuna mtu ambaye anakuwa na kilio kikubwa mtoto anapopotea kama mwanamke? Una habari, mtu anayeitwa mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Mtoto akienda vibaya, mtoto akifanya vibaya, na tutaomba baadaye, kama si leo ni kesho, kwa ajili ya watoto wetu.
Kilio kwa ajili ya watoto wetu. Lakini nikwambie mwanamke, katika watu wa ajabu kwenye familia ni mtu anaitwa mwanamke. Mtoto akienda vibaya, mimi si mara moja wala mara tatu mara tano, nikalala ninalia usiku, naangalia hizo bati, naangalia hizo ceiling board hivi, lakini mume wangu anakoroma. Mume wangu ilikuwa akishaingia kitandani hivi, yeye ni jumla. Lakini mimi kama kuna mtoto haendi vizuri, hakuna huo usingizi. Saa nyingine ninalia uwi kwenye blanketi, napiga kelele, namlilia Mungu, lakini yeye yuko fofofo. Hakuna mtu anayeguswa na mtoto kama mwanamke. Na nakwambia kweli, mtu wa kumfunda, mtu wa kumweleza na kumweleza kuhusu mtoto ni mwanamke. Ndiye anayetakiwa kurudiwa na kurudiwa na kuambiwa na kuambiwa. Mtoto kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome. Nisomee Kumbukumbu la Torati tena 31 mstari wa 12 mpaka 13. Tuone umuhimu wa sisi kuwekeza kwa watoto wetu.
Amen. Kumbukumbu la Torati 12 31 12 hata 13.
Ndio.
Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto.
Na watoto, wakusanye watu wanaume na wanawake, lakini na watoto ndani. Ehe.
Na mgeni wako aliomo malangoni mwako.
Ndio.
Wapate kusikia na kujifunza.
Ndio.
Na kumcha Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii.
Na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Ehe.
Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki.
Hakuna mahali Mungu anapoweka msisitizo aache kusema waambie watoto wako. Kila mahali Mungu anaposema kuhusu mtoto anakuambia ninakufundisha wewe, lakini waambie watoto wako haya maneno. Yatunze, utayatunza katika moyo wako. Jamani, Mungu anasema yatunze katika madhabahu ya moyo wako wewe, kisha yapeleke kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kwanza, nisemee kuhusu madhabahu tatu. Madhabahu ya kwanza inayomsaidia mtoto amjue Mungu ni madhabahu ya moyo wa mwanamke au moyo wa mzazi. Kile ambacho unakifanya na Mungu wewe, upako au mafuta unayoyaruhusu wewe kuingia ndani yako kila wakati kama mwanamke, ushirika wako na Mungu unaoruhusu kila wakati katika maisha yako, huo ndio unaoweza kuupeleka kwa watoto wako na watoto watoto wako. Unanikubali? Watoto, nimekwambia watoto wanaisema kesho itakuwaje. Na ili kesho iwe iliyo bora ni madhabahu ya moyo wako, ushirika wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu yanayolinda lile agano. Jinsi unavyodumisha ule ushirika wako na Mungu, unapata nguvu ya kusema na watoto wako kuhusu Mungu uliye naye. Unapata nguvu ya kuwekeza kwa watoto wako kuhusu Mungu uliye naye. Mojawapo ya kitu ambacho wanawake tunapata hasara sasa hivi, hatuna muda wa kukaa na watoto tukawasemesha kwa habari ya Mungu tuliye naye. Hatuna muda wa kukaa na watoto kuangalia njia za watoto. Hatuna muda wa kukagua watoto wetu mmoja mmoja na kujua huyu nimsaidie wapi, huyu niseme naye neno lipi, huyu nimwangalie kwa wapi. Tuna muda wa kutafuta pesa sana, lakini watu wa Mungu hatuna muda wa kukaa na kutulia kwa ajili ya watoto wetu. Jambo lingine, leo maendeleo ya simu yametufunika mpaka usoni, yametufanya kuwa vipofu. Mawasiliano, tunatoka kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, tumeshafanya mawasiliano ya kutosha, lakini bado tena tukifika nyumbani, ule muda wa kukaa na familia, Ule muda wa kuitunza familia, ule muda wa kusema na watoto, ule muda wa kujua huyu amerudi kwa jinsi gani, huyu amerudi kwa jinsi gani, ndio alikuwa shule, alikuwa kazini, amerudi kwa jinsi gani, huyu ni msaidieje. Ule muda nao tunausukumia mbali. Tumebaki sana kukimbizana na mambo mengine, na bado na simu hapo hapo na mawasiliano, na bado TV inatusubiri, na bado na kile na kile. Watu wa Mungu, tufikeni mahali pa kuweka kituo, turudi kwa watoto. Katika watu walio na muda mfupi kuliko wote ni watoto. Jana alikuwa nasari, leo yuko chuo kikuu. Si ni kweli? Kesho amekuja na mtu wake anakuambia niage, nataka kwenda kwangu. Nimekuwa nikiwaambia watu wengi, ndiyo kumuaga mtoto na sherehe na harusi ni neema, ni kumshukuru Mungu. Lakini tusifurahie tu kwa vile tunawapa magari, tunawapa TV. Sikubahatika kuwapa watoto vitu vya vikubwa vikubwa ambavyo vinatajwa vikubwa vikubwa. Lakini ngoja nikwambie, nimekuwa nikiwaambia na watu wengine, ukiwekeza neema ya Mungu, ukiwekeza neno la Mungu kwa watoto, lakini ukaondoa malezi dekezi, sijui nitasema kesho hilo au ni vipi, ukaondoa malezi dekezi kwa watoto, ukawekeza mtoto kujitegemea na kufanya kazi kwa bidii, ni zaidi ya kumnunulia gari, ni zaidi ya kumkabidhi viwanja, ni zaidi ya kumkabidhi gari, ni zaidi ya vitu vyote. Kwa nini? Malezi yatamsababisha mtoto anakokwenda, kama umewekeza Mungu ndani yake, ukawekeza, ukaondoa malezi dekezi, ukamfanya mtoto akajifunza kufanya kazi kwa nguvu na kutafuta, hivyo vitu ambavyo ungempa atapata zaidi ya hapo. Mnanikubali? Mimi kwa sababu nimethibitisha na kwangu, nina ujasiri wa kusema kwenu kabisa kabisa kwamba fanya kwa upande wako. Sikwambii usimpe mtoto gari wakati unampa harusi yake, unampeleka kwake. Mpe kama unalo. Lakini sasa kama hunalo usisikitike. Kama huna makochi ya sofa ya kumkabidhi usisikitike sana. Kile ulichokipanda ndani yake kwa bidii, Mungu uliyempanda ndani yake, malezi uliyompandia, kama umeondoa malezi dekezi ndani yake, ukampandia kujishughulisha, ukampandia kufanya kazi kwa bidii, ni zaidi ya ungempa gari na ungempa vitu vingine vyote. Mwachie aende kwake, yale malezi yako yataenda kuamua kesho ya mtoto itakuwaje. Yataenda kumwamulia bidii ya kutafuta na itampa kupata vilivyo bora kuliko hivyo ambavyo ungempa. Sasa huwa nawaambia watu, hata kama una uwezo mkubwa namna gani, usimuonyeshe mtoto kila kitu kwamba utamjengea nyumba, utamfanyia hichi, utamfanyia hichi. Unalegeza ufahamu wake kuto kujishughulisha. Anajua mimi sintapata, lakini hivi vya kupata hawezi kuvitunza kama vile vya kutafuta mwenyewe. Wewe huwezi kuishi na huyo mtoto moja kwa moja. Muondolee malezi dekezi, alafu mpe Mungu uliye naye. Wekeza maneno ya Mungu kwake, aondoke na maneno ya Mungu, aondoke na madhabahu ya familia ambayo ina Mungu ndani yake, alafu aende na juhudi ya kufanya kazi, kujipambania. Kama unataka kumpa vitu, utampa wakati ameshaanza kufanya vya kwake kwa nguvu. Utamwambia hii na kuongezea tu kama zawadi. Atatunza kuliko kumuonyesha mtoto. Mimi nafahamu familia, nazifahamu familia ambazo zina uwezo mzuri sana, zina uwezo mzuri sana, lakini kwa sababu ana uwezo mzuri, mtu mmoja akasema hivi, asante, asante. Mtu mmoja akasema hivi, sina haja, yani hana haja ya watoto wake Kujisumbua sana, na uwezo wa kuajiri ndio, na kuwapa kila kitu ndio, amewajengea nyumba, ghorofa, nini nini nini, lakini shuhudia huo uzao. Wao pesa zao wanazozitafuta ni za hapa, kwamba ni kwenye pombe, kwamba ni kwenye nini, lakini zote wanazozitafuta wao, kwa sababu za baba na mama zimewajengea nyumba, zimewapa magari, zimewapa. Nasema hivi, usimuonyeshe mtoto uwezo wako wote wa kumsaidia. Mwache mtoto afurukute. Mwache mtoto atafute, kama ni kumuongezea utakuja kumuongezea. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ondoa malezi dekezi kwa mtoto, ili mtoto aende kwake akiwa na nguvu za kujipambania maisha na kupambania kizazi chake. Hilo limekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, narudi pale kwenye pointi yangu kwamba kitu Mungu anachotafuta kuliko vyote ni lile agano alilofanya na sisi liwe endelevu. Kile alichosema na sisi kisiwe kwetu tu, kiende na kwa vizazi vyetu, kiende na kwa watoto wetu. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 6, 6, 7, lakini kabla hatujafika 7, nisomee Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 2. Tuone tena jinsi ambavyo Mungu anavyokazana na kusema maneno ninayokuambia si kwa ajili yako tu, yapeleke na kwa watoto wako. Lakini tunayapelekaje ikiwa madhabahu yetu ya ndani haina moto? Unajua, wakati unanitafutia ile andiko, huwezi kurithisha usicho nacho. Sijui kama unanipata. Huwezi kuwekeza usicho nacho. Huwezi kurithisha usicho nacho. Na ikiwa tumeshindwa kurithisha maneno ya Mungu kwa watoto wetu, tutarithisha ya dunia, maana ndio tunayo. Hakuna mtu asiye na kitu, si ndio? Yaani lazima tu tutarithisha kile tulicho nacho, ambayo ni mwalimu. Najua maisha ya mzazi ni mwalimu wa kwanza kwa watoto wake kuliko walimu wengine wote. Tunawafundisha watu, tunawaambia hivi, mzazi ni mwalimu wa kwanza wa mtoto wake. Mwalimu wa kwanza sio yule wa kanisani. Unajua huwa tunaridhika sana tunaposhika watoto mkono tunawapeleka kanisani, tunasema imetosha. Wapendwa, kanisa linatupa maarifa ya kulea watoto, lakini mlezi au mwalimu mkuu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Wewe ndo umepewa huyo mtoto, na wewe ndo uko na masaa mengi na huyo mtoto, na Mungu anakuambia wewe niliyekupa huyo mtoto ndiye naye taka umrithishe maneno yangu. Kwa mzazi ni mwalimu wa kwanza wa mtoto wake, yuko masaa mengi na huyo mtoto kuliko kanisa ambalo ni mara moja kwa wiki, tena masaa mawili. Lakini mzazi ndiye mkuu wa malezi kwa habari ya mtoto wake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ndiye Mungu anayemwambia kwamba nimekupa huyu mtoto kwa kusudi. Nikukumbushe, kila mtoto Mungu aliyekupa amelibeba kusudi la Mungu. Ngoja, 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 Mungu akitupa nafasi tutasema kesho sana. Haijalishi leo mtoto wako anaonekana na tabia gani. Haijalishi mtoto wako anaonekana ni kahaba sana kule mtaani. Haijalishi anaonekana ni mlevi sana. Haijalishi anaonekana kwa tabia gani, lakini nakwambia amelibeba kusudi la Mungu ambalo ukisimama ukamkumbusha Mungu kwamba kusudi lako ndani ya mtoto wangu halijatimia, Mungu umesema, umesema, umesema. Dunia inamuona hivi. Ndio nilifika mahali nikamwambia Mungu, hata wakisema kwamba mama yake na huyu mtoto ni yupi, nitaenda nitawaambia ni mimi hapa, ni mimi hapa mama yake kabisa, wala sio wabandia. Haijalishi ndio ameonekana kwamba ni mzinzi sana huko barabarani, ameharibu watoto watu wengi nakubali, amefanya hivi na hivi, ndio Mungu nakubali. Lakini Mungu atakaposimama akafanya jambo jipya kwake, kesho atasemwa kwa jina lingine.
Kesho atasemwa kwa jina lingine. Nakumbuka huyo mtoto aliyefanya nikasema hivi, siku nimekaa high table kwa ajili ya harusi yake. Kwambie kitu, nilichukua kadi, sikuomba mchango kwa wale watu ambao walishasema sana. Nilienda nikawapa kadi, huku moyoni nasema karibuni, kesho nitakuwa high table. Kesho na mimi nitakuwa high table kwa yule yule mliyesema habari zake. Kesho na mimi jamani, yani moyoni nasema karibu, karibu na jirani yule, karibu na yule. Leo Mungu, ilikuwa inaimbwa hivi, leo Mungu amenitengenezea wimbo mpya. Leo Mungu amenitengenezea jambo jipya. Karibuni mje mumshuhudie Mungu anayeweza kutoa katika vilivyo vibovu akageuza vikawa vyema. Njooni mumshuhudie Mungu anaweza. Nataka nikutie moyo. Kesho nitapata muda mzuri wa kusema sana. Haijalishi leo mtoto wako anaonekana vipi, lakini ng'ang'ania. Ng'ang'ania Mungu amesema nini? Mungu hataacha kutimiza kile alichokisema eti kwa sababu shetani amesema cha kwake. Mungu anafuatilia. Mchungaji Ezekiel hapa ametufundisha kuhusu kufuatilia, kuhusu kumshika Mungu na maneno yake, kuhusu mpaka nikasema Mungu amenileta kwa kusudi. Unajua wa umeniita nije nipate somo. Umeniita yani nije nijifunze, sio tu nije nifundishe, nije nijifunze. Namshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi pale niliposema. Nataka tutabakiza muda mfupi wa kuomba. Turudi pale niliposema Kumbukumbu la Torati 6:2 kwanza, alafu tutarudi 6:2 mpaka 3 pale. Soma.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 2.
Ndio.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao.
Wewe na mwanao. Ehe.
Na mwana wa mwanao.
Na mwana wa mwanao.
Siku zote za maisha yako.
Ndio.
Tena siku zako ziongezwe.
Ndio.
Naendelea.
Turudi tena kwenye Yoeli, pana hilo andiko. Yoeli 1:3. Afu tena Zaburi, nakumbuka Zaburi
Yoeli 1:3. Waarifuni watoto wenu habari yake.
Ndio.
Watoto wenu wakawaambie watoto wao.
Ndio.
Na watoto wao wakakiambie kizazi kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia hivi, chochote Mungu anachoweka msisitizo wowote, anakuambia ninakuambia wewe, lakini wewe peleka kwa watoto wako. Ninakuambia wewe, lakini wewe peleka kwa watoto walioko kwenye familia yako, lakini peleka kwa watoto walio ndani ya kanisa lako, lakini peleka kwa watoto walio ndani ya taifa lako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hatutaweza kutengeneza taifa lenye nguvu ikiwa hatutarudi kwa watoto. Hichi ndicho Mungu alichosema na mimi mpaka leo nimeshika hii mic. Wakati jamani, mimi ni machinga tu. Kawaida kabisa kabisa ninapita barabarani ni machinga. Kabisa kabisa. Lakini wakati Mungu aliposema na mimi kwa sauti kubwa sana kwa habari ya vizazi, kwamba ndio maana vitabu vyangu vyote Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu, nitavisemea baadaye, kwamba ni kizazi gani kinainuka sisi tunapopita. Wakati Mungu, kuna baadhi ya watu labda walishaniona nikifundisha na vielelezo. Roho Mtakatifu akanifundisha huwezi kugeuza kizazi chochote usiporudi kwa watoto. Roho Mtakatifu akanifundisha kuhusu miche, kwamba unapotaka kutengeneza miti iliyo bora utarudi kwenye miche, uichukue miche, uipalilie miche, ushughulike na miche, ndipo uipangue, upeleke, uanze kuipeleka na kuisambaza. Huwezi kupata miti iliyo bora usipojali miche kwanza. Roho Mtakatifu akanifundisha kwa habari ya kugeuza vizazi, kwamba kizazi, ili upate kizazi kilicho bora, usikimbilie kwa ile miti ambayo tayari ilishakomaa, ilishashikamana na mizizi, huwezi kuingoa. Kimbilia kwa miche ambayo ukipiga panga utaondoa na mizizi yake yote. Ni vigumu sana kwenda kubadilisha miti.
Huwa ninagombana na wachungaji sana, kwa sababu tunapoitisha mikutano ya Injili, watu wa kwanza kabisa wanaposikia di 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 zile ngoma na nini na nini na muziki, wanaojaa pale ni watoto miche, na wanaolinda mkutano mpaka uishe ni watoto. Na anaposikia yeye hajikagui kwamba amevaa la pamoja limegeuka hivi na lingine limegeuka kushoto na kulia. Yeye mradi tukio limetokea ni wa kwanza kukimbilia, harudi nyumbani kwenda kuchukua kanga kama sisi na kubadilisha nguo. Yeye ni wa kwanza mbio kwenye mkutano. Na wanapoita kuokoka, wa kwanza kukimbilia madhabahu, wanataka mpaka waivunje hiyo madhabahu ni watoto. Lakini mhubiri anaona hivi nitaonekana nimekuja kwa ajili ya hawa watoto tu. Watoto sogeeni. Kule mwanzo tulikuwa tunawachapa, leo hawachapu, wanaambiwa sogeeni. Alafu tunaambiwa walimu wa watoto njoni mchukue watoto. Chap, moyo wa mtoto umeshapokea kitu cha tofauti kwamba kumbe sio mimi natakiwa kuombewa na huyu mhubiri, ni wale wengine, kumbe mimi sitakiwi. Hata kama sawa napelekwa kwa walimu, lakini mimi nimekuja ili mhubiri aniombee. Hapo hapo shetani anamwambia mimi ndo nawataka, mimi ndo na vitu vya kuwapandia, kwa mimi nawahitaji. Jamani, tuko pamoja? Hatuwezi kugeuza taifa, hatuwezi kugeuza kanisa, hatuwezi kugeuza familia ikiwa hatutaweza kuwekeza nguvu zetu kwa watoto. Tuko pamoja watu wa Mungu? Nimekwambia mtoto ameibeba kesho ya familia yako. Mtoto ameibeba kesho ya kanisa hili, kanisa lenu. Mtoto ameibeba kesho ya taifa. Kwa mahali pa kuwekeza nguvu kuliko kote tukitaka kuona kizazi kilicho bora kesho ni kwa watoto. Mungu akasema maneno nayokuambia wewe waambie watoto wako, na watoto wako watawaambia watoto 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 wao, watakiambia kizazi kingine. Hao ndio wapeleka habari kwa vizazi. Kwa mtoto unayemuona pale nyumbani utaona kama ni mtoto, lakini Mungu anamuona kama taifa kubwa sana ambalo lina uwezo wa kufanya vibaya sana kesho, lakini lina uwezo wa kufanya vizuri sana kesho kulingana na leo ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaposema na wewe mwanamke, ninasema na wewe kwamba Mungu anataka uondoke kwenye kiboksi cha kulilia tu watoto wako. Mungu anataka uondoke kwenye kiboksi cha kuangalia tu watoto wako. Ona zaidi ya kile Mungu anachokiona. Ona kile Mungu anachokiona. Ona zaidi ya unachokiona wewe, uone kile Mungu anachokiona. Mungu anaangalia watoto wa kanisa lako kesho watakuwaje. Mungu anaangalia watoto wa taifa la Tanzania kesho watakuwaje. Na ili kesho wawe kile Mungu anachokitaka, anakwambia wewe nakutaka utoe nguvu zako ukawapandie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nakutaka utoe nguvu zako ukawapandie watoto wa kanisa lako wamjue Mungu. Mojawapo ya kitu ambacho hata tunapozunguka sana katika taifa la Tanzania, hata leo huduma yangu, huduma hii ninayofanya iko Katavi, iko na maeneo kadhaa kadhaa, mikoa kadhaa kadhaa. Mungu amenipa neema ya kuwekeza. Tangu Mungu amesema na mimi imebidi niwekeze kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazunguka katika taifa hili la Tanzania kupeleka haya haya ambayo ninayasema. Lakini ukitaka kujua kwamba ni kizazi gani kinainuka ndani ya kanisa, angalia jinsi gani mnavyotoa nguvu zenu kuhudumia watoto wa kanisa lenu. Watoto wa kanisa sio wa mchungaji. Usije ukasema ni watoto wa kanisa wanapopotea ni sisi wote tunaweka mikono kichwani, wote tunalia, na hasa wale ambao ni wazazi. Tukitaka kuliponya kanisa, watu wa Mungu, lazima tutoe nguvu zetu tupeleke kwa kanisa. Peleka kwenye madhabahu ya familia yako ndio, lakini rudisha kwenye madhabahu ya familia hii ambayo ndipo tunapolelea watoto ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kuna watoto wa mchanganyiko ambao wazazi wako hapa na wengine tumewachukua kule mtaani. Wanahitaji neema yako, nguvu zako, utoke ukubali kuwa mwalimu wa watoto.
Mojawapo ya kitu ambacho ni adimu sana katika tunapozunguka, walimu wa watoto hawapo. Walimu wenye mzigo kwa ajili ya watoto hamna. Na mimi nimekuja kusema na wewe, sisemi na wewe kwa ajili ya watoto wako tu, ingawa mtoto wako tutamsema sana, lakini nasema na wewe kwa ajili ya watoto wa kanisa lako pia. Nasema na wewe kwa ajili ya watoto wa taifa la Tanzania. Nani atoke kuona kile Mungu anachokiona kupeleka neno la Mungu kwenye shule zilizo katika taifa la Tanzania? Mungu ametupa neema mpaka leo Tanzania tuna ruhusa ya kwenda kufundisha neno la Mungu shuleni. Mimi kule Arusha, pamoja na kuwa na mambo mengi sana, lakini kwa wiki nafundisha shule 5. Nafundisha sekondari 4, nafundisha na msingi 1. Hata ya makofi hata sioni kama hata ni nini kweli. Jinsi nilivyo na kiu. Nilifika mahali nikamwambia Mungu kama ningeweza kujikatakata kama nyama ningejikatakata Tanzania nzima. Watoto wa shule wana kiu, kule ndio kwenye umisheni kuliko umisheni wote. Kwa sababu wana kiu mno ya kusikia neno la Mungu. Usifikiri kesho hiyo kiu itaendelea. Hiyo kiu inajaziwa na shetani. Kisha kosa kujaziwa na neno la Mungu, inajaziwa na dunia. Na dunia inabidi ya kujaza kuliko sisi. Na moyo uliojaza hauhitaji tena kitu kingine. Tatumia kilicho ndani. Sasa Mungu anachokitaka wewe uone, uvae miwani yake uone kile anachokiona. Mungu haoni watoto wako tu, ila anakwambia wasaidie watoto wako wapone, lakini kawasaidie watoto wa kanisa lako. Nikiona wanawake wanakimbia kuwa walimu wa watoto, huwa ninawashangaa. Maana hawajui kesho ya hili kanisa inatengenezwa na wao. Na sisi ndio wenye uchungu wa watoto kuliko. Hakuna kanisa ambalo lina walimu wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu watoto tunatakiwa tuwagawe kimadarasa ili tuwafundishe kwa ubora. Na darasa moja likae na walimu kuanzia wa 4 ili wapokezane huduma. Lakini utakuta makanisa mengi wanachoka na wanashindwa kwa sababu walimu ni wale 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 wale. Nimekuja kukuhimiza, Mungu anakutafuta ili usaidie watoto walio ndani ya kanisa lako. Lakini Mungu anakutafuta uende ukimbie kwenye shule za Dar es Salaam uwapelekee watoto neno la Mungu, kwa sababu wana kiu sana ya kusikia neno la Mungu. Ni muda mfupi sana, nusu lisali moja tu tunapewa mara moja kwa wiki. Hata ungeacha maharage yako jikoni unakuta hayajaungua, si ni kweli? Lakini umeshawekeza kitu kikubwa sana kwa yule mtoto. Kwa sababu Mungu anatuhitaji tulifikie taifa la Tanzania. Mungu anaona zaidi ya wale watoto wako. Analiangalia taifa la Tanzania, anaangalia kanisa lako, ili kesho lisiwe dini ya TAG. Lazima wewe ukubali kuhudumia watoto walio ndani ya kanisa lako. Anaangalia watoto wako kule nyumbani, ili dini isizaliwe kule nyumbani. Anakuambia hudumia watoto wako kwa neno langu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nimebakiza muda mfupi. Kesho nitakuwa na muda wa kutosha kuendelea kile ambacho nimekianza leo. Lakini natamani tupate muda wa kuangalia wapi hatujafanya vizuri kwa habari ya watoto wetu wenyewe kwanza. Wapi kuna, je, ni mara ngapi Mungu amesema na wewe? Ni mara ngapi umekuwa na shauku ya kuhudumia watoto walio ndani ya kanisa lako? Ni mara ngapi umekuwa na shauku ya kuhudumia watoto walioko shuleni, lakini ukanyamaza, kile kitu kikazimika? Na Roho Mtakatifu akishaweka, akishasema na sisi, tusipochukua hatua kile kitu kinazimika. Ni mara ngapi Mungu anataka tuone kwamba hatuko sawa ili tukubali kukaa sawa? Mungu anatutaka ili tukae sawa, lazima turudi kwenye nafasi. Lazima turudi kwenye nafasi ya malezi kwa familia yetu. Tupate muda wa kukaa na kutulia na kusema na watoto, lakini tuimarishe madhabahu ya familia. Hebu tusome ile andiko la mwisho, alafu tukamuombe Bwana. Katika Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6. Nataka niseme kurudisha heshima ya Mungu katika familia yako. Mungu anaidai heshima yake katika familia yako.
Hakuna anayeweza kurudisha heshima ya Mungu katika familia kama sio mwanamke. Hakuna anayeweza kusimamia ibada ya familia ikawa na nguvu kama mwanamke. Mungu anaidai heshima yake katika familia yako. Jamani, naomba usikose kesho, nitakuwa na mambo mengi sana na ninyi. Usikose kesho, lakini tuletee wanawake ambao leo huwaoni. Tuletee. Mungu anapotupa mbinu za malezi, tukubali kuzipokea. Ni muda mfupi sana wa hii semina, lakini unaweza ukapata jambo la kusaidia familia yako ambalo ulikuwa huna. Malaki 1:6, nisomee pale. Mungu anaidai heshima yake.
Malaki 1:6. Mwana humheshimu baba yake, na mtumishi humcha bwana wake.
Ndio. Ndio.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Ehe.
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Ndio. Kicho changu ki wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Asante, hata mpaka hapo tu. Sikiliza, naomba nikupandie hichi. Wewe ndio kuhani wa ile madhabahu ya familia yako. Nimesema madhabahu ya kwanza inayoleta moto usizimike katika familia ni madhabahu ya moyo wako. Lakini madhabahu ya pili ni ile ya familia yako. Ibada unayofanya na familia yako, wewe ndio kuhani wa ile madhabahu. Ibada ile unayofanya na familia yako kila wakati, wewe ndio kuhani unayesimamia hiyo madhabahu ya familia. Na Mungu anakuambia hivi, heshima yangu iko wapi? Mbona umeinua vitu nilivyokupa sana kuliko mimi Mungu katika familia yako? Mbona mnasemea mali sana? Mbona mnasemea tu elimu za watoto? Mbona mnasemea tu vyakula na vitu mbalimbali kuliko kunisemea mimi katika madhabahu ya familia? Mungu anakuambia kicho changu kiko wapi? Na heshima yangu katika madhabahu ya familia yako iko wapi? Na mimi nimekuja kukuhimiza, Mungu anadai heshima yake ya ibada ya familia. Mungu anadai urithishe watoto heshima ya ibada katika familia. Ngoja nikwambie mwanamke, nguvu mtoto wako anayotoka nayo katika madhabahu ya familia yako, hiyo ndio anaipeleka kwenye familia yake. Kinachoamua mtoto wako familia yake itakuwaje kesho, kinachoamua ile harusi ya mtoto wako. Wakati nafundisha vijana nawaambia usifurahie sana, yani si sherehe unaenda kuishi nayo kule ndani. Hata kama sherehe ya harusi yako ilikuwa kubwa sana, si vile zile zawadi ambazo umepewa na wazazi kubwa kubwa zinazoenda kuishi kwenye ndoa yako. Kinachoenda kuishi kwenye ndoa yako ni malezi uliyotoka nayo kwa baba na mama. Na mimi nataka nikukumbushe mwanamke, kinachoenda kuishi na watoto wetu, kinachoamua ni nini watoto wetu ndoa zao zitakuwaje, ni madhabahu ya familia. Tulifanya nini katika madhabahu ya familia? Na kukumbusha, kama hufanyi ibada na watoto, ibada ya nguvu kila jioni na watoto wako, Mungu anakwambia heshima yangu iko wapi? Mbona unasemea tu vitu na baraka nilizokupa, unasahau kicho changu kiko wapi katika madhabahu ya familia? Watoto wanatakiwa wajifunze tunapotoka na kurudi ni Mungu ametulinda. Na huyu Mungu chakula chake sio hichi tunachokula hapa. Chakula cha Mungu ni ibada. Sijui kama unanipata. Chakula cha Mungu anachodai kwenye familia yako mpendwa ni ibada. Mungu anakwambia nifanyie ibada, nipe heshima yangu, nipe kicho changu, nipe chakula changu, nifanyie ibada ya familia. Wewe ndo kuhani naye kutegemea. Mtoto wako nguvu ya kwenda kwenye familia yake ni jinsi alivyotoka kwenye madhabahu ya familia yako. Hiyo ndio itamhamishia kwenye familia yake, kwa sababu imeota ndani yake kama sugu. Siwezi kulala bila ibada. Siwezi, lazima nikaanzishe ibada kubwa huko nakokwenda. Naenda kwenye mji mwingine, naenda kuanza maisha yangu mengine, lakini naondoka na malezi ya mama na baba.
Naondoka na ibada niliyokuwa nayo nyumbani. Sisi kwetu hatulali bila ibada ya nguvu. Hatulali bila ibada. Na nikukumbushe kitu cha mwisho. Huenda nikakosa muda wa kuomba, lakini ngoja nikukumbushe hichi kimekuja kwenye moyo wangu. Tunapofanya ibada ya familia, najua haijalishi wewe unafanya kwenye chumba cha watoto au sebuleni au wapi, lakini pale ndio madhabahu ilipo. Hapo hapo unapofanya ndio madhabahu ya Mungu, na wewe ndio kuhani wa ile familia. Unapokaa pale, kumbuka kila mtoto pale ana kipawa chake. Watoto walingani. Toa huduma watoto wote, kila mtoto ashiriki. Huyu leo atatoa neno, huyu ataimbisha, huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Na mtoto usitake afanye kama wewe, mwache afanye kama yeye. Atasema Bwana asipoilinda nyumba, labda umempa nafasi ya kusoma neno la Mungu, akakumbuka mstari wake wa kukumbuka. Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, usipuuze neno la mtoto. Usimshushe mtoto kile anachokisema. Wewe kama kuhani unayemalizia, simama sema hivi, mtumishi wa Mungu ametuambia hivi leo kwamba Bwana asipoilinda nyumba yetu, wanaoilinda wanafanya kazi. Kwa tunaposimama mbele za Bwana kama familia, kama taasisi yetu, tusimame tumwambie Bwana, usipotulinda wewe Bwana, sisi tunafanya kazi bure. Tutaje mahitaji. Kila mtu ametaja mahitaji na yale unayojumlisha nayo. Simameni na lile neno la mtumishi wa Mungu. Hakuna mtu anayependa kutiwa moyo kama mtoto. Kichwani anasema hivi, kesho wanipe tena nafasi, kesho nitasema tena zaidi. Kwa Mungu ametupa vipawa pale kwenye familia, tuvitumie. Usifikiri watoto wako vipawa vyao vitakuja kujulikania kanisani. Vinaanza kujulikania kwenye madhabahu ya familia. Kwa kila mara mkuze Mungu katika ibada ya familia. Mpe Mungu heshima yake, mfanyie Mungu ibada ya kweli ili ukalishe kiti cha Mungu kwenye familia. Tukikalisha kiti cha Mungu kwenye familia, hata kuamua mambo yetu haitatumia nguvu kubwa. Nirudie tena. Tukimpa Mungu heshima ya kwanza na akawa ndio kiti chake kimekaa katika familia yetu, magumu yetu hatutatumia nguvu kubwa kuyaondoa. Kwa nini? Mwenye familia ameketi katika kiti chake. Nakwambia hivi, tukarudishe heshima ya Mungu kwenye familia. Kama wewe ni yule ambaye ikifika tu jioni kwa ajili ya shughuli nyingi unawaambia watoto, "Jioni tumshukuru Mungu tukalale," futa hiyo. Futa hiyo kuanzia sasa. Mfanyie Mungu ibada ya kweli. Haijalishi inachukua nusu saa au inachukua muda gani, lakini nakwambia mtengenezee Mungu madhabahu yako iwe na moto. Kama Walawi anavyosema kwamba huo moto wa madhabahu usizimike. Usizime madhabahu ya familia yako moto wake. Ndivyo magumu yako yatakavyokuwa mepesi kuamuliwa. Lakini ndivyo utakavyowachonga watoto. Wanachongewa katika maisha ya mzazi ambaye ndiye mwalimu wa kwanza. Kile unachokiishi leo ndicho mtoto atakachokiishi leo. Kile unachokifanya leo ndicho mtoto atakachokifanya kesho. Kwa maana nyingine, ndio maana tunasema maisha ya mzazi ni mwalimu mkuu wa kwanza kwa ajili ya mtoto wake. Maisha anayoyaishi mtoto wake, kuanzia usemi, kutenda na kila kitu, hayo ndio maisha tunayowekeza kwa watoto wetu. Sikiliza, sio kuongea kunachoamua kwamba mtoto wako anakuaje. Kusema bila kutenda hakutasaidia kitu chochote. Huwezi kumwambia mtoto Mungu amesema hivi na wewe hufanyi. Sio kile unachokisema kinachobadilisha mtoto, ila kile unachokitenda mbele ya mtoto ndicho kinachobadilisha mtoto. Nilitaka niweke hivyo hiyo sentence yangu. Sio kile unachokisema kinachombadilisha mtoto, ila ni kile unachokitenda mbele ya mtoto kinachobadilisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha mazima ya mzazi ni mwalimu wa mtoto wake. Kile unachokifanya na watoto wako kila siku ndicho kinachoamua kesho ya watoto wetu itakuwaje. Na kama ni hivyo, watu wa Mungu, Tuwe makini. Mungu ametupa watoto kwa kusudi. Watoto wamelibeba kusudi la Mungu. Tusizimishe kusudi la Mungu alilotupa kwa ajili ya wale watoto. Tusimame. Samee mkurugenzi. Jamani, nimewekeza tu, yani nimefanya tu kama kuandaa somo langu mbele yako, lakini naomba nikukumbushe tunapokwenda kumuomba Mungu. Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu. Mimi sijawahi kuwaza, watu wanasema kwamba ilikuwa ndoto yangu, lakini sikuwahi. Mimi nasema sikuwahi kuwaza wala nini. Na hata nilipoambiwa, Mungu ilibidi atumie watu kama mikoa minne ninapoenda kufundisha makanisa mbalimbali, na Mungu akatumia wasomi wakubwa sana kuniambia niandike kitabu. Nikakataa. Nikasema kwani elimu kama ya kwangu naandika kitabu mimi kama nani? Kwanza sifai. Elimu kama ya kwetu sisi hatuwezi kutajwa kuandika vitabu. Nilikataa sana. Nilipojua ni Mungu anasema, ni wakati ametumia watu kutoka mikoa mbalimbali kwamba mama, hichi unachokifundisha ni jambo ambalo ni ufunuo Mungu amekupa. Usipoandika kitabu ukiondoka vitapotea. Andika kitabu. Sasa Mungu alipoona sijali, alitumia watu mikoani ninakopita mpaka kule Mbeya kwa Askofu Mwaijunga kule, akatumia watu wasomi wakubwa. Nikajua kumbe ni Mungu anasema na mimi. Nilipokubali, wapendwa, mimi nakwambia kweli kweli yangu tu. Mimi ni elimu ya darasa la 7 tu, tena zile failure za Mwalimu Nyerere ambazo tulikosa hata wa kutuendeleza. Ni kweli niseme tu, nijisemee tu, si ndio? Hata nikipewa heshima na hawa wasomi huku mimi huwa nashangaa, nasema Mungu na mimi unanikumbuka. Lakini sikiliza, wakati mtu mmoja ameniambia Mungu haangalii elimu mama, Mungu anaangalia kile alichokiweka ndani yako, haangalii elimu. Maana hata kwa familia nilikotoka tu mimi sifai kabisa. Lakini watu wa Mungu waliponihimiza, nilipokubali, Mungu akanipelekea wingu ambalo sikuwahi kuwa nalo maisha yangu. Likaanza kunipa namna ya kupambanua, namna ya kuandika vitabu. Maana hiyo ndio nilikuwa nawaza, nasema nini hiyo mnaniambia? Vitabu vinaandikwaga na wasomi. Sasa mimi ni nani? Msiniambie niandike kitabu, mimi nasikia tu Mungu akisema na mimi, msiniambie hivyo vitu. Roho Mtakatifu akanipelekea wingu ambalo mpaka leo ndilo linalotembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akanipelekea wingu, nikatoa kitabu cha kwanza, nikaona wakati natoa cha kwanza, cha pili kikaja. Iki cha pili kikaja. Ninatoa cha pili, cha tatu kikaja. Ninatoa cha tatu, cha nne kikaja. Ninatoa cha nne, cha tano kikaja. Wale wanawake waliokuwa Dodoma wanakumbuka hivi vitabu nilivisimama navyo. Watu wakawa wamevichukua sana mpaka wakanifanya nitume vingine vitoke Arusha vije, na saa hiyo hiyo vikaisha. Lakini ni kwa sababu haya yaliyoandikwa huku nakuambia kweli itokayo moyoni, wala sikuwahi kuota ndoto, wala sio vitu vyangu. Ni kwa sababu lile wingu tu linatembea na mimi. Huenda hata Mungu akinipa tena nafasi ya kuja, nitakuja na vingine ambavyo viko kwenye kompyuta. Lakini nawaambia kweli watu wa Mungu, sio mimi, ni Roho Mtakatifu alikusudia tu kutumia na watu ambao wasingekaa wakakumbukwa kule mavumbini. Roho Mtakatifu akaamua kunitumia kwa jinsi hiyo. Hiki kitabu cha kwanza kinasemea kuhusu madhabahu ya familia. Kila familia ina madhabahu yake. Kitabu cha pili kinasema hapa tulipo sipo na watoto wetu, tunahitaji uamsho sisi na watoto wetu. Kitabu cha tatu kinasema Mungu ametupa huduma sio za kukumbatia, ila ni za kuwekeza kwa wengine. Mungu ametupa huduma sio za kukumbatia, ila za kusababisha mabadiliko kwa wengine. Kitabu cha nne kinasema sasa mwanangu umetoka utoto kuingia ujana. Nini tuseme na watoto wanapotoka utotoni kuingia ujana? Kitu gani tuwasemeshe watoto wanapomaliza sasa umri wa mtoto wameingia ujana? Mimi kitabu nakifundishia sana mpaka shule za sekondari sana. Ni mwalimu wangu wa kunifundishia sekondari hichi kitabu, kwa sababu ndiko kwenye kutoka utoto kuingia ujana sana. Lakini kitabu cha tano kinasema hivi kwamba muda binafsi na Mungu utakusababishia Utakuondolea kila changamoto iliyo kwenye familia yako. Ni muda wako binafsi na Mungu. Jamani, hakuna cha akili yangu hapa. Viko hapo nje, nafikiri viko tu hapo nje. Ukiweza utaondoka navyo. Nimekuja na kopi chache tu. Ukiweza utaondoka navyo. Mojawapo ya kitu ambacho nataka niwaambie wanawake, tumepoteza sana vitu vingi kwa kutokutaka kusoma. Na tukishindwa kusoma vitabu vya kawaida vilivyoandikwa, hata Biblia hatutaweza. Unajua kusoma Biblia ni ngumu kuliko hichi kitabu. Maana hichi kitabu unaweza ukaondoka nacho, ukatembea nacho, ukasoma, ukasoma. Sasa tukishindwa kusoma tu vitabu kama hivi, hata Biblia tutakuwa hatusomi Biblia, na kuto kusoma Biblia ni kudhoofisha sana kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka tunapokwenda mbele za Mungu tuombe kidogo. Nilikuwa nimesema dakika 10 ningeomba, lakini leo lilokuja tena kwenye akili zangu kwamba ni Roho Mtakatifu hivyo. Lakini nataka tumuombe Mungu rehema. Leo iwe tu siku ya kutandika. Yaani tufanye tu kama kutandika, kuandaa. Tufanye kama kuandaa. Tuombe Mungu rehema. Inawezekana na wewe ni kama mimi, tulikosea kwenye malezi sana. Hatukupata muda binafsi na watoto. Hatukuwekeza kwa watoto. Hatukusema na watoto vile vitu vya muhimu. Na sasa huenda watoto wako wameshakuwa kama wale wa kwangu. Bado kuna nafasi ya kutengeneza. Haijalishi wameshaenda kwenye familia zao. Mimi sina tena mtoto kule nyumbani. Na nafikiri hapa hakuna hata mtu mwenye umri kama wa kwangu. Nimesema Mungu amenipa neema ya kuja kusimama mbele ya hawa vijana. Huenda ni ili ukimbie na kile Mungu alichokiweka ndani yangu, na mimi niseme na wewe ukimbie nacho. Lakini wapendwa, watoto wameshaenda mbali ndio. Wengine nyie mmepakata, wengine mnanyonyesha, ni neema yenu. Lakini tuombe Mungu rehema. Kule ambako hatukufanya vizuri tumwambie Mungu tusamehe. Tuko tayari kuanza upya. Tuko tayari kufanya upya. Bwana utupe neema, utupe njia ya kufanya marekebisho. Nimekwambia Mungu hatembei na madhaifu yako ya jana. Mungu anataka leo unasemaje? Uko tayari kutengeneza? Haijalishi ameharibika jinsi gani, Mungu anakuambia uko tayari, nitamtengeneza. Twende tukamuombe Mungu rehema, tumuombe Mungu atupe neema ya kurudi kwenye nafasi tulee watoto. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu,